Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wiki moja baada ya kukutana kwenye mechi ya ligi kuu iliyochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, timu za Yanga na Alliance zitakutana tena kwenye uwanja huo katika mechi ya hatua ya robo fainali ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Katika draw ya mashindano hayo iliyochezeshwa Machi 6 mwaka 2019 katika ofisi za Azam Media, Alliance imepangwa kucheza nyumbani dhidi ya Yanga. Kama ilivyo kwa Yanga ambayo itacheza ugenini, AZAM FC nayo imepangwa kucheza ugenini kwenye uwanja wa Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo mwingine wa robo fainali. Mechi nyingine ya robo fainali itahusisha KMC dhidi ya African Lyon, wakati Lipuli FC itaialika Singida United. Viongozi mbalimbali wa timu zinazoshiriki michuano hiyo wametoa maoni yao kuhusu ratiba hiyo.
Tunashukuru Mungu tumeona draw leo imetoka, tunacheza na Singida United na ni bahati nzuri pia kwamba wanakuja uwanja wa nyumbani. Nadhani kila mwanamichezo anafahamu faida na za uwanja wa nyumbani, kwa maana ya kwamba timu inakuwa ni uwanja ambao inaufahamu vizuri, imeuzoea. Lakini Singida ni timu kubwa yenye uwekezaji mkubwa, japo kwamba kwenye ligi sasa ukiangalia msimu huu haiko vizuri, yenyewe inapambana kule kujiokoa dhidi kushuka daraja, na sisi pia tuko juu ambako si haba, Mungu akijalia tunaweza tukawa kwenye nafasi za kuweza hata kuchukua ubingwa ikibidi. Lakini pamoja na yote tunawaheshimu sana Singida, tunawakaribisha Samora waje. Nina imani na timu yangu, nina imani na uongozi wangu kiujumla, mwalimu wangu Samuel Moja na Suleiman Matola, wote kwa pamoja wanashirikiana katika kuiandaa timu kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi dhidi ya Singida United pale.
Mimi ni mkurugenzi wa Singida United Festo Richard Sanga. Kwenye nane bora ya FA Cup tumepangiwa kucheza na Lipuli FC wana Paluhengo. Kimsingi sisi kama timu tumejiandaa kwa sababu toka tumeivofuzu kwenda kwenye nane bora tulishaanza mikakati ya kuangalia ni maadui gani ambao tuko nao. Kwa hiyo yote ambayo tungekuwa tumepewa tulikuwa tumeshajiandaa naye kupambana naye. Hata Lipuli pia tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapambana na Lipuli. Kumbuka Singida United ndio timu ambayo ilifika finali. Kwa hiyo tuna deni kwa Tanzania na tuna deni kwa Singida. Kwa hiyo kwenye mchezo dhidi ya Lipuli tuseme kabisa kwamba tumeshaanza kujiandaa mapema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tunaheshimu Lipuli, wana kocha mzuri lakini pia wanacheza mpira mzuri. Na hata juzi tulikutana nao licha kwamba tumetoka 2-2 pale kwao, lakini kimsingi alionyesha mchezo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunamheshimu adui yetu, tunamheshimu kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwa sababu ya deni ambalo tuko nao kwa Tanzania na uhitaji wetu kwenda kushiriki michuano kimataifa, tunahitaji kuona tunashinda dhidi ya Lipuli. Na tukishinda dhidi ya Lipuli tunaenda kukutana na Alliance au Yanga na watakuja nyumbani na mfua. Kwa hiyo ni waahidi tu mashabiki wa Singida United na wana Singida kwamba sisi kama Singida United tutahakikisha kwamba tunapambana kadri ya uwezo wetu Mungu alivyotuandikia, tuhakikishe kwamba tunabeba kombe la FA Cup kwa sababu ndio kombe pekee ambalo tuko nalo.
Sawa, lakini kuna taarifa kwamba kocha wenu anaweza kaondoka, hii imekaaje?
Hapana, hawezi kuondoka. Kocha wetu hawezi kuondoka. Tuko naye kwenye good terms kabisa. Alicho nakizungumzia, alikuwa anazungumzia kuhusu maslahi, kitu ambacho ni cha msingi kwa sababu anafanya kazi. Tumesha kumaliza naye kwenye swala la maslahi kwa sababu tulikuwa ni taratibu tu baada ya Mheshimiwa Mwigulu kupata ajali, tulikuwa tumekwama mambo fulani, lakini kwa sasa tuko salama, kocha hawezi kuondoka.
Point pale, sometimes tunatoa sare, ni matokeo. Na bahati nzuri ni kwamba tunaenda kucheza Kaitaba ni artificial kama ilivyo Azam Complex. Kwa hiyo tutajitahidi kwa namna yote ile tuweze kuibuka na ushindi kwa sababu kutokana na draw ilivyoendeshwa, na maana kama tutashinda pale basi mechi ya nusu finali tutacheza Chamazi. Kwa hiyo ni juhudi zetu tu zitatuwezesha kurejea Chamazi.
Na Alando, unauzungumzaje mchezo wenu dhidi ya Kagera Sugar, kwa sababu katika mzunguko wa pili utaenda kukutana nao mara mbili?
Ni mchezo mgumu kwa kweli kwa sababu Kagera wamekuwa wafanyi vizuri kwenye ligi na kombe hili la FA ni kama shortcut ya kuwakilisha nchi. Tuna imani kwamba Kagera watachagizwa sana na uwakilishi wa wenzao Mtibwa Sugar msimu uliopita, lakini na sisi tunahitaji nafasi hiyo. Tunafahamiana, Kagera tunawafahamu, tutajaribu kucheza kadri ya uwezo na imani wachezaji na benchi la ufundi wakijipanga vizuri, basi tutafuzu kwenda nusu finali.
Wewe ni mkongwe wa Azam, umecheza lakini hivi sasa ni mratibu katika timu. Baada ya kuondoka kocha Hans Prime na mmefanikiwa kuingia katika robo final, labda kisaikolojia unatengenezaje wachezaji wako?
Wachezaji wako vizuri kwa sababu jambo kubwa ni kwamba walioshikilia timu kwa sasa, nikiwa na maana kocha mkuu na kocha msaidizi, si wageni.
Meja Mingange, Abdul Mingange ni mzoefu, tumekuwa naye pale sasa, huu ni mwaka wa pili. Na Mwalimu Cheche toka mimi nacheza mpira nimemkuta Azam, yupo anawafahamu vijana na vijana wanamfahamu. Kwa hiyo ingekuwa shida kama angekuja mtu mgeni ghafla sasa hivi ndo tungesema labda kocha anawasoma wachezaji, wachezaji wanamsoma kocha, lakini wale wote ni wenyeji, wamefanya kazi pamoja, wanajuana na maisha yanasonga.